Wassalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Chukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia tuweze kukutana siku ya leo kwa ajili ya kumtukuza, kumsifu, kumshukuru, kumwabudu. Na nikushukuru shehe wetu wa mkoa kwa tendo kubwa ulioliandaa hili, na niseme nitambue kuwepo kwako mgeni wetu rasmi kwenye shughuli hii nzito, mwenyekiti wetu wa chama, viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wa dini zote mbili za Kristo, Kiislamu, ndugu zetu ambao mnatunza amani pia huko, machifu wetu ambao tuko kwenu. Kwa jina mimi naitwa Aden Joseph Makonde, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, MNEKI kutoka mkoa wa Songwe. Amani sisi Wakatoliki wanasema ni tunda la Roho, ni tunda la Roho. Amani inatakiwa kuilinda sana, tuilinde, tuishikilie katika kwa mikono miwili. Amani haichezewi, amani haiwekwi ovyo ovyo. Waasisi wetu wa taifa hili, baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Amani Abeid Karume, wenyewe walishikana mikono kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni ya amani, inakuwa ni ya umoja. Kwa ndugu zetu Waislamu, tendo la siku ya leo ni tendo kubwa sana, itaenziwa sana na mmetuheshimisha sana katika mkoa wetu wa Songwe kwa kuyafanya. Hongereni sana ndugu zangu. Tutunze amani hii, tuilinde amani. Amani kwa kweli, kama Hussein nilivyosema, haichezewi wala haitakiwi kupuuzwa puuzwa. Kuna mahala wamepuuza amani mpaka leo hawana amani, wanahangaika kuirudisha amani na haiwezekaniki, hairudi upesi kama tunavyodhania. Kuna hapo Kongo ya Mashariki hali ni mbaya, watu hawa kila yani, tangu nikiwa na umri wa kujua au kutambua, nilipokuwa darasa la 4, sikia Kongo ya Mashariki wanagombana wanagombana wanagombana, lakini nenda pale Sudani sasa hivi amani imetoweka, wanalaumiana wenyewe, wanatafuta nini? Ni uroho wa madaraka. Amani kwisha kabisa. Tukienda katika nchi zingine, kwa mfano ambazo niseme mgeni rasmi, ndugu zetu wale wa magharibi wameharibu pale Libya. Libya ilikuwa nchi nzuri sana. Yule Muammar Gaddafi alikuwa ameweka Libya yenye amani tosha kweli kweli. Sisi sote tunajua kabisa, si ndivyo jamani? Libya ilikuwa inajengea nyumba wananchi wake kwa kutumia rasilimali zile za ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia, mafuta yaliyokuwepo pale. Muammar Gaddafi akasema tutumie hizi kusomesha watoto bure, nenda shule bure, kama sasa hivi anavyofanya mama yetu Mama Samia, kuanzia darasa la kwanza au chekechea mpaka form 6, elimu bure. Sasa kuna wengine wanakuwa wapendi, hasa ndugu zetu wale wenye ngozi nyeupe wa magharibi wale, tunasema wa mashariki wa magharibi wale, wakaona wivu, wakaharibu mpaka sasa hivi amani hamna. Wakatumia vibaraka wa mle mle nchini mwao. Baba yao ambaye alikuwa ni mwema kwao wakamuondoa, wakasema hapana, tunataka uhuru, tunataka haki. Haki yenyewe sasa tumekuwa na amani pale jamani? Taifa limeangamia. Nenda amemuondoa Saddam Hussein. Mbona silaha za maangamizi, silaha za maangamizi, silaha za maangamizi. Silaha zenyewe za maangamizi hamna. Ni wivu wao kwamba pale pana amani na wana maendeleo, tukawavuruge. Huyu Saddam Hussein anafanya haya na haya. Kwa jamani, angalieni sana hawa watu wa hata kama watatusikia, lakini lazima tutumie akili yetu kujilinda sisi. Hata wengine wa vyama vingine wanaweza kuwa wanatumika ili waweze kuvuruga amani ya Tanzania. Kwa sababu Tanzania inaonekana pana amani, lakini pana mali, pana Tanzanite ambayo haipo mahala kokote kule, kuna madini ya kila aina. Kwa hiyo wanatafuta tukavuruge pale amani pale. Mwisho wa siku tukivurugana hapa, sisi tutakuwa tumeondoka duniani, lakini amani pia kuja kuipata si leo. Kwa Tuilinde amani yetu kwa nguvu zetu zote, na hili mlolifanya na kuombea amani ni kama Yesu Kristo alivyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema mtoto akimwomba baba mkate atampa jiwe? Hatampa jiwe. Anasema la hasha, baba atampa mkate. Sasa akasema baba yenu wa mbinguni, yani Mwenyezi Mungu, ni zaidi ya yule, ni zaidi ya baba wa kawaida hapa duniani. Kwa ndugu zetu Waislamu, kwa kuomba amani, hakika Mwenyezi Mungu ataturejezea amani zaidi, atatupa amani. Kwa tunasema asante, mmechagua kitu chema sana. Hapa tuna furaha, tuna amani, ndugu yangu Nyalili hapa. Tunashikana mikono vizuri, tunaongea vizuri. Lakini pakiwa amani imevurugika, tutaona ndugu yangu mwenye mwana ambaye tunzanyire tende. Samahani kwa naongea Kifaransa kidogo. Kwa pasipokuwa na amani inakuwa shida. Kwa shikilianeni amani. Tushikamane sisi sote pamoja. Nakumbuka 2020, nakumbuka kweli ulikuwa mwenezi wetu. Mimi kwenye mikutano yangu ya kuomba kura zamani, ya kuomba kura kwenye kampeni, huyu mwenezi wangu wakati wa wilaya, nilikuwa na msemo wangu mimi. Nilikuwa nasema amani na maendeleo. Amani na maendeleo. Sasa kwa hili shehe uliotunganisha hapa, sasa tuongeza tena kuweka msemo wangu. Sababu mimi napenda amani. Kwa hiyo tutaweka sasa amani, umoja na maendeleo. Umoja ni kwamba Waislamu wametuunganisha pia rasmi leo. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunatumia sisi wengine ambao tunaopenda amani na tunapenda maendeleo. Sasa tunaweka na umoja katikati pale. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, aendelee kuwatumia nyinyi viongozi wa dini. Asanteni sana.